Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Vitu vyote na kukataa walimwengu wote, kuanzia binadamu mpaka majini mpaka malaika mpaka nani mpaka nani, kukataa viumbe vyote kwamba havifai kuabudiwa kwa maana ya ibada, isipokuwa wa kuabudiwa unathibitisha ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ndiyo maana yake kumpokesha Mwenyezi Mungu, maana yake ndio tamko letu hilo, wa madluluha, na ndipo linapoonyesha tamko hilo kwamba mtu anapelekwa katika kumpokesha Mwenyezi Mungu peke yake. Wa muktadaha, na ndiyo maamuzi ya hukumu ya tamko la ilaha illallah, maamuzi yake ni kumpokesha Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada. Wahdharu, na daima mtahadhari viumbe, mimma yunafi hadhihi alaqida, kutokana na yale yote ambayo yatakuwa yanakanusha itikadi hii, itikadi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu mmoja. Muepukane na kila ambacho kinakanusha jambo hili, au yankusuha, au kinapunguza japo kidogo itikadi hii ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, minashirki, yani epukaneni na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ashirki al-akbar, kuanzia ushirikina uliokuwa mkubwa, wal asghari, na hata ushirikina kwa mdogo vile vile, wal wasail, na vile vile mujiepushe na zile njia zote ambazo njia hizo almufdhia zinapelekea ila shirki, katika jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Fa inna al-aqidata, kwani hakika itikadi, la takunu sahihatan, haiwezi kuwa sahihi itikadi, salimatan, ikawa imesalimika nyeupe kabisa, haina dosari, illa bitauhidi, isipokuwa itikadi lazima iwe salama kwa kumpokesha Mwenyezi Mungu. Kama hakuna jambo hilo, basi itikadi yake mtu ni mbaya, na akiondoka duniani atakuwa kaondoka katika hali mbaya sana. Naam. Wal ibtiadi mina ashirki, na daima mtu lazima itikadi yake iwe kajitenga mbali, ameepukana na ushirikina. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waabudullaha, na muabuduni enyi viumbe nyote Mwenyezi Mungu mmoja, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu huyo na chochote. Chochote kwa maana ya chochote, kuanzia kiumbe binadamu, malaika, samaki, ardhi, mbingu, nyota, shay'an, chochote. Waqala taala, akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, walaqad ba'athna, na kwa hakika tumepeleka sisi, fi kulli ummatin rasulan, katika kila umma tumempeleka mjumbe maalum. Mjumbe huyo tumemtuma kwa kazi maalum, an i'budu llaha, waambie watu muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Na jambili pili, wajitanibu taghut, na mujiepushe na suala la kuabudia shetani au chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu huitwa taghut. Waqala taala, tena Mwenyezi Mungu amesema tena akasema, faman yakfuru bitaghuti, basi yoyote mwenye kumkataa shetani, wa yu'min billah, na akamwamini Mwenyezi Mungu peke yake, huyu peke yake, faqad istamsaka, atakuwa yeye ndoloshikamana bil urwati alwuthqa, na nguzo na kamba ambayo ni madhubuti, lan fisama laha, haina kutenguka, kukatika au kwenda upande nguzo hiyo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya utangulizi huu, leo mazungumzo yetu katika dini yetu hii ndani ya mwezi huu yatakuwa yanazunguka katika jambo La tahadhari ya wapotezaji pamoja na wenye mazingaombwe. Hii ndiyo mada yenyewe, ni tahadhari maalum kutokana na almudallilina, wale wapotezaji. Kuna viumbe kazi yao moja tu ni kupoteza tu, yani wao wamefungamana urafiki na shaitani rajim Ibilisi katika kumsaidia kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu. Yataka patoke tahadhari kubwa sana, kama ambavyo Mtume kaitoa na Mwenyezi Mungu kaitoa vile vile. Mtume kaitoa kijumla, anasema ya kwamba itapofika wakati mwisho wa ulimwengu au karibu yake, Mwenyezi Mungu atamleta kwa mtihani kiumbe ambaye aitwaye Masihi Dajjali. Masihi Dajjal mwenye kufuta haki ya Mwenyezi Mungu na kuotesha batili. Huyo ni kiumbe ambaye atatokezea mwisho wa ulimwengu. Atakuwa na sura maalumu, Mtume kataja, atakuwa na jicho moja tu. Watu wakafasiri maana jicho moja ina maana nyingi, anaangalia pamoja tu, haangalii pengine. Na yeye kwa hakika atakuwa ni hatari kubwa mno wakati huo, mpaka wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba la ilaha illallah ni kidogo mno, na hata wao imani zao itakuwa nyepesi sana, kiasi ambacho dunia itakuwa imeugubikwa zaidi na upotovu. Atakuwa anachukua kwa rahisi mno waja wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye akidai kwa ndo Mungu mwenyewe atakubalika na karne, na idadi kubwa sana ya watu. Akiinua maneno tu akadai kwamba mmepotea viumbe, mhangaika sana, huyo mnomtafuta kumwabudia, basi sasa nimeona nije mwenyewe tena, basi kupotea viumbe, basi Mungu wenu ndiyo mimi. Na naam, viumbe wengi kabisa watamkubali kwa ni Mungu, na atakuwa kapewa na Mwenyezi Mungu baadhi ya mambo ya kudanganyia. Mambo hayo atakuwa nayadai kama miujiza yake mikubwa, atafanya kwa kiini macho mazingaombwe ya kuwafanyia waja wa Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kufanya jambo ambalo haliwezekani kufanywa na mtu mwingine, ili iwe ni alama kwamba yeye kweli ni Mungu kweli. Lakini mtu huyo hatakuwa peke yake, na ameanza kusaidiwa kwa miaka mingi sana na wasaidizi maalum ambao hawa ndiyo tunaowazungumza hivi sasa, ambao ni almudallilina. Hii ni hadhari mada yetu kutokana na wapotezaji ambao wameingilia kati pamoja na mashirikiano na wale ambao watu wa mazingaombwe, au lugha nyingine watu wa kiini macho, na maana yake ni kusaidiana naye Masihi Dajjali kwenye kazi hiyo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, innahu yajibu ala kulli muslimin, hakika ni wajibu wa lazima juu ya kila Muislamu, an yaarifa, lazima atambue ma huwa tauhidi. Kuna kitu kinaitwa tauhidi, na maana yake ni kumfanya Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake. Ni lazima na ni wajibu jambo hili, asiliimbie mtu nyimbo akawa anaimba nyimbo tu, aelewe nini maana yake kumpokesha Mwenyezi Mungu. Maana ni jambo zito na gumu mno na tabu sana kudumu katika moyo wake, akawa mtu ni muwahidan billahi, ni mwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu. Tabu sana kudumu hivyo. Pengine atakuwa kwa siku mbili tatu, na baadaye anaweza kabadilika, na pengine hana kitu tu, atamweka Mwenyezi Mungu kwa peke yake moyoni mwake kwa kuwa hana kitu tu. Lakini siku atopata kitu duniani, basi itikadi hii inaharibika moja kwa moja. Atakuwa na mabwana wengine ambao atawategemea sasa, badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu atakuwa anategemea mabwana wengine sasa. Au pengine hajaonja mtihani wa umasikini tu, hajaonja bado, na ndiyo maana alibaki katika kumpokesha Mwenyezi Mungu, lakini hajaonja bado mtihani huo.
Lakini siku alipokunjwa kunjwa, akanyang'anywa baadhi ya raha zake na akanyang'anywa mapato yake na akatumbukizwa katika dimbwi la umasikini, basi hapo sasa yuko tayari kujiokoa na umasikini yule kwa lolote ambalo litamuokoa. Akiambiwa yupo mtu pako pahala, basi hapo ukifika ushafika, hapona, mambo yako yote yatakaa sawa. Yuko tayari sasa kuachilia mbali itikadi yake na kumwendea mtu huyo na kumkabidhi mambo ambayo hawezi kukabidhiwa si ruhusa isipokuwa Allahu jalla jalaluhu. Na katika mambo hayo ni kupewa ilmu ya ghaibu, kwamba anajua siri. Kwa kuwa anakwenda pale anamtajia mambo ambayo yamemsibu yaliyosababisha umaskini wake, na ni kwamba watu wa familia yake wamesaidia kiasi kikubwa kumharibia maisha yake, akiwemo baba mzazi, mama mzazi, huyo ambaye anajigamba juu ya ghaibu, anamkorogea familia yake. Sasa kama atamkubalia anamwambia moja kwa moja, sasa itikadi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu haipo tena, haipo tena, bali hata kule kumwendea na kumsikiliza na kumwamini anayoyasema, basi kule kumwendea peke yake kunaharibu itikadi yake ya tamko lake alisemalo ndani ya swala, kwenye adhana, anataka kulala, almuradi tamko lake la ilaha illa Allah litakuwa upuzi mtupu, halina maana. Kwa hivyo tukaonelea tutoe tahadhari hii maalum ya kujilinda na wapotezaji na kushirikiana na wale watu wa mazingaombwe, watu wa kiini macho, ambao kila dunia inaposogea mbele kuelekea mwishoni, mambo hayo yanaonekana kuchukua nafasi kubwa zaidi, na Uislamu kugubikwa na uovu mkubwa mno wa ushirikina, na Waislamu kupoteza itikadi yao ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Twaileta darsa hii hata yatamassaka bihi, lazima itikadi yake Muislamu ajue tauhidi manake nini, ili ashikamane nayo tauhidi, wayaarifu, na atambue kwa yakini ma huwa ashirki, ushirikina hasa ni kitu gani. Kama kuna jambo Mwenyezi Mungu hatolisamehe, basi hapo kwa hakika kila mmoja avalie njuga aseme lazima nilijue kwa upana wake hasa. Kwa hivyo yaarifu, na ni wajibu kila Muislamu atambue ma huwa shirki, ni kitu gani ushirikina. Asisikie tu kwamba ushirikina ushirikina na walipita ushirikina, akaja akaona labda kabila la watu Makureshi washirikina, labda washirikina Mayahudi na Manasara, labda mwenye kusema la ilaha illallah hana ushirikina. Atambue kwa kukusudia hasa nini maana ya ushirikina, aujue ushirikina upi ni mambo leo na upi ushirikina uliokuwa tangu na tangu. Hata yatajannabahu, ili apate kujua namna gani tajepusha. Liannahu, kwa sababu la najata lahu, hakuna kuokoka kwa mtu illa bidhalika, isipokuwa kuokoka ni kuingia katika jambo la kumpokesha Mola wake. Hana kitu hicho, hawezi salimika. Walaqad uhiya ilaika, msikilize Mwenyezi Mungu anaposema, kwa kuwa mtu hawezi kuokoka kama hakuingia katika jambo la tauhidi, hata awe nani. Mwenyezi Mungu asema, na anamwambia nani? Anamwambia khairu khalqillahi, bora katika viumbe Mwenyezi Mungu anamwambia, anasema naye, anamwambiaje? Walaqad uhiya ilaika, Muhammad, tumefunua maneno kwako, si kwako peke yako, wa ila alladhina min qablika, na tukafunua maneno kwa hata waliopita kabla yako, mitume wote. Maneno gani hayo? Maneno yenyewe nayo takwambia, la in ashrakta, wallahi nakuapia Muhammad, kama utashirikisha, yani mimi unifanye na mwenzangu, sikupi nafasi, hata kama nakupenda vipi. La in ashrakta, kama utashirikisha, la yahbatanna amaluka, nakuapia ya kwamba zitaporomoka amali zako zote. Kama kuna jambo jema umelifanya la kukupatia thawabu la kukupatia radhi za Mwenyezi Mungu, basi ukiingiza kitu hicho moja kwa moja, la yahbatanna amaluka, itakuwa zitaporomoka amali zako, wala takunanna, na utakuwa wewe minal khasirina, ni miongoni mwa watu waliokhasirika sana. Hata kama ni wewe. Nani huyo? Muhammadi salawatullahi wasalamuhu alaihi. Si kama labda kuna wasiwasi kaonekana siku moja kichochoroni au kenda kwenye pango au kwenye mzimu na hivi na hivi. La, yeye ni nabii ambaye kama manabii wengine almasumuna, waliohifadhiwa na kulindwa, hawawezi kuingia kwenye kosa akbar kabair kama jambo la ushirikina, haiwezekani kabisa. Na Mwenyezi Mungu hakosei anapochagua kumfanya mtu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa ni mtume wake, hakosei. Akaja akashtukia baadaye kwamba kumbe hafai, hakosei. Anasema wallahu Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua kwa makini ni wapi pa kuweka utume wake. Habahatishi akampa utume alafu baadaye akaja akajuta kwamba kumbe hanifai, kandhalilisha, kanshirikisha, kantangazia jambo baya. Hapana, ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, Mwenyezi Mungu ameziangalia kwa makini nyoyo za viumbe vyake vyote. Maneno haya anasema sahaba wake mtume mkubwa Abdullah ibn Mas'udi, anasema ittala Allahu, ameziangalia Mwenyezi Mungu kwa makini, ala qulubi bani adama jami'an, juu ya nyoyo za wanadamu wote. Fawajada qalba Muhammadin, alipoangalia akaukuta moyo wa kiumbe Muhammadi, khaira qulubi libadi, ni bora katika nyoyo za waja wote. Fakhtarahu lirisalati, hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamteua Muhammadi kwamba yeye ndo anaofaa kupewa ujumbe wa mwisho. Dunia itapokuwa na upinzani mkubwa, dunia itapokuja na elimu kubwa, ulimwengu utafikia wakati wa teknolojia na mambo kadha wa kadha, alimchagua kwamba huyu atanifaa. Tena akamfanya kimeujiza kwamba yeye si msomaji, si msomi, lakini atapambana na wasomi, atapambana na wanasayansi wote, atapambana na walioingia vyuo vikuu wakasomeshwa na kusomesheka. Yule ambaye si msomi atapambana nao. Iwe ni dalili ya waziwazi kwamba lazima huyo kafundishwa na aliyejua zaidi kuliko sote. Lazima mwalimu wake ni mwalimu sio kawaida. Mwalimu anajua, tena kujua kwenyewe hakuna mpaka. Ujuzi alionao hauna mpaka maalum kwamba kafikia pahala fulani mwisho wake. Naam. Kwa hivyo ili mwanadamu asalimike, ajitenge na ushirikina, wa kaifa yaamalu bitauhidi, na lazima muislamu ajue vipi atafanya bitauhidi, kwa huko kumpokesha Mwenyezi Mungu. Man huwa jahilun, yule ambaye amekuwa ni mjinga hajui tauhid, atafanya vipi? Suala gumu sana hilo. Atakuwaje mwenye kumpokesha Mungu aliyekuwa hakusoma tauhidi? Atawezaje? Hawezi kabisa. Lazima atakuja kushirikisha, lazima atakuja kuteleza. Akitokezea yoyote mdanganyifu, ni kwamba atamuingiza tu, kwa sababu hakudumu, hajakaa kwenye tauhidi. Wa kaifa yatajannabu, na kwa vipi ataweza kujiepusha ashirka na ushirikina, wa huwa la yaarifuhu, huku akiwa haujui ushirikina kitu gani, utajiepusha vipi? Huwezi kujiepusha na hatari, na kila mwenye hatari mpaka mjue kwamba anazo hatari, ni mbaya wako. Hivi hivi tu atakuangamiza tu. Umjue kwanza. Ukishamjua basi ujinga ni pale pale tu kwamba jambo ulijui. Kama ushajua basi sasa utajua mpaka namna ya kumpiga chenga. Ushamsomea na unajua ya kwamba upande huu tunaocheza nao ni upande ambao wana defense ambaye beki ambaye anapigia mguu mmoja. Kwa mfano tu duniani, kama watu wachezaji washamjua ya kwamba defender wao anatumia mguu mmoja tu, Kwa hivyo makocha wastaarabu wajuaji wanasema naye wengi wao ni kwamba anatumia mguu mmoja, mguu wake ni wa kulia tu peke yake. Wewe pita kushoto, usende kuliani. Ni kwamba magoli tutayapata pale, pita kushoto. Ukipita kushoto ni kwamba utamwona anazunguka tu kizunguzungu tu, hawezi, lazima upate mguu wake anaotumia. Basi itakuwa sisi ushindi wetu ni pale. Na hivi hivi ni kwa yule ambaye haujui ushirikina, hawezi kujiepusha na ushirikina wote ule. Shetani atamwingia, atambabaisha. Point aliyoitumia Ibilisi alipomwambia Mola wake, alimwambia la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawakalia viumbe vyako hawa binadamu katika ile njia yako iliyonyooka, ile njia ambayo ishanyooka iko wazi kabisa, ndio nitaikalia mimi ile. Kwa kuwa nini? Anataka kutumia pahala ambapo binadamu hajui baya lake, hajui hatari yake, tauhidi hajui, ushirikina haujui. Kwa hivyo hapa ndipo atapomwingia hapa. Thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea waja wako hawa, min baini aidihim, kuanzia mbele yao, nitafanya mambo mpaka haki wasiione. Wa min khalfihim, na vile vile nitageuka niwaendee nyuma yao, nyuma nitazingia vile vile. Akigeuka mtu anakuta batil tupu, na batil hiyo nitaipa sifa ya haki. Kwa kuwa haijui ataona kwamba ni haki tu, si batili tena. Lakini mwenye kujua atakuwa mpelelezaji, ataangalia, na si muda mrefu ataanza kuona kwamba hii batili. Na kama ni haki, hata shetani aizingie vipi, mwenye kujua haki ni nini, ushirikina ni kitu gani, kasoma Qur'ani kidogo, basi anajua kwamba hapa pana matatizo, hapa si kweli, hapa atakuwa hamkubali hata rafiki kuwa naye kama ataanza kuona kwamba kuna dosari, hatakubali kabisa. Daima atakuwa nakumbuka Qur'ani imenambia nini. La yattakhidhi almu'minuna, Qur'ani imenambia wasiwafanye waumini alkafirina, makafiri, auliyaa, kuwa ni marafiki. Anakumbuka hapa nitaangamia hapa mimi. Qur'ani imeniambia kwamba hapa kuwa na hadhari kubwa. Lakini kama hajui hata Qur'ani, ni kwamba atamuona mshirikina kafiri ndo kipenzi mkubwa, na atadai kwamba mbona si waoni waumini wenzenu, mbona simuoni Muislamu hata mmoja. Anaweza kawasifu ya kwamba makafiri bwana, ati wanadai watu kama wataingia motoni. Namna gani wataingia motoni bwana? Tizama namna wanavyopeleka mablankets katika mahala mwenye misiba, watu wapata mafuriko, watu kuna vita, wanapeleka chakula kingi mno, mablanket ya kulalia, dawa na madaktari na hivi na hivi, halafu mtu anakuambia ataingia motoni. Ni jawabu kwamba ataingia motoni kwa kuwa ni kafiri. Kosa lake ni kule kutokumkubali Mwenyezi Mungu kwa maana ya pekee yake afaaye kuabudiwa. Hili tu lamtia motoni hili. Na wema wake Uislamu haukatai wema kabisa, nafanye tu. Na kama Mwenyezi Mungu ni mlipaji wa kila jambo, atamlipa wema wake, lakini wapi? Hapa duniani, sio kabisa akhira. Kwa kuwa duniani ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu amepapuuza, amepadharau na akatamka maneno ambayo ya kuonesha tadhlili ya dunia aliposema wama lhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hata kama atamlipa huyo kafiri, hakumlipa chochote. Kwa nini? Hazikuwa starehe za duniani isipokuwa ni starehe za uhai wa kudanganya tu. Yaani ataondoka, ataacha. Kwa hali kama hiyo hakupewa kitu bado. Kwa hivyo atajuaje asojua tauhidi namna ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, na atawezaje asojua nini shirki, atawezaje kujitenga nayo? Kwa hakika wama zala a'da'ul islami, na wala hawajaachapo maadui wa Uislamu hawajaacha yukhatituna, kupiga hatua kwenda mwendo wa spidi na wa taratibu, yani kila aina ya mwendo, kuunda miundo mbinu. Kila dunia ikienda mbele, wao wanakuja na jambo maalum, wakiona kwamba hapa tulifeli, hapa watavumbua jingine. Kwa nini?
Liifsadi aqidati tauhid, lengo ni moja tu, ni kuharibu itikadi moja ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ni itikadi ambayo kila kafir haitaki hii, atahakikisha kwamba kafisidi popote pale ilipo, hata kwa kumwondoa duniani mfundishaji wa somo hili ni kwamba ateketee. Kwa nini? Kwa sababu ni adui mkubwa sana anakuwa hawapati usingizi, hawastarehe, hawali wakashiba, mpaka wahakikisha kwamba haiwezekani, kisha haiwezekani kuabudiwa mmoja peke yake. Sikiliza maneno ya Makureshi, usidhani kwamba wao Mwenyezi Mungu hamjui. La, anamjua sana. Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum, wallahi kama utawauliza watu hawa Mwenyezi Mungu, wewe Muhammad, man khalaqa samawati wal arda, ati nani aloumba mbingu na ardhi? La yaqulunna, wallahi watakujibu waseme khalaqahunna alazizu alalim, aliyeumba mbingu na dunia ni mwenye. Tena watakupa mpaka sifa zake za majina yake, Alaziz, yule mwenye nguvu, Alalim, tena aliyekuwa mjuzi. Sasa mbona mnachochama? Mbona mnaitakidi ya kwamba wako wenye uwezo wa kukupeni mali, wa kukupeni mapenzi ya watu, ya kukupeni nusra, ya kuponesheni maradhi? Mbona mnaitakidi hivi? Basi wanajibu jawabu yao, wanasema ma naabuduhum, sisi bwana msitutie katika kutudhalilisha, mnatuelewa vibaya, natutangazia kwamba tunawaabudia sisi, si kama tunawaabudia wengine. Hapana, tunamjua nani kaumba mbingu na ardhi. Kujua peke yake hakutoshi, kuna kadhia maalumu inaamua na kuhukumu kwamba sasa kweli mtu anampokesha Mwenyezi Mungu. Wanasema ma naabuduhum, sisi haya masanamu hatuyaabudii moja kwa moja, haya si ibada hii, illa isipokuwa tulifanyalo liyukaribuna ila Allahi zulfa, watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu mkurubisho mzuri bwana. Ina maana kafika pahala kwa kuto kujua kwake somo hili la kumpokesha Allah hakuelewa. Alielewa kwamba kuna baadhi ya watu ukiwaomba watakufikisha kwa Mwenyezi Mungu kwenye kurba kubwa sana. Wapi ikapotea mtu? Mwenyezi Mungu anaweka wazi sasa. Alikuwa kwenye Qur'an tukufu akizungumzia kadhia ya saumu ya Ramadhani. Kabla ya kuendelea, katikati yake akaja kati ya maneno ghafla katika sura Al-Baqara, ghafla kati ya maneno wa idha sa'alaka ibadi anni Muhammad, na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wanataka kunijua, wanakuuliza akaribun rabbuna fanunajihi, je, yuko karibu Mola wetu tunong'ona naye polepole, kwa kuwa yuko karibu na sisi, haina haja kupayuka makelele. Ambaidun, au yuko mbali Mola wetu, fanunadihi, tumpigie makelele, tushindane. Mwenye pawa ya sauti ndo ataisikilikana na Mwenyezi Mungu zaidi, na yule ambaye kifefe yuko chini kwamba sikilikani. Basi mtume wa Mungu hakujibu yeye swala hili, Mwenyezi Mungu anajibu mwenyewe, anasema fa inni, basi mimi. Na aya zote zenye suali kwenye Qur'ani kama utazitizama zina tamko la qul, waambie. Yani Mwenyezi Mungu anamwakilisha mtume wake, waambie. Aya zote kwenye Qur'ani kila pahala mtume anaulizwa. Kwa mfano, wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza Muhammad kuhusu yatima. Qul, wajibu, lazima iko kul. Islahu lahum khair, kuwafanyia wema jambo kubwa sana mayatima. Wa in tukhalituhum, na kama mtachanganyika nao, oho, fa ikhwanukum fi dini, basi hao ni ndugu zenu hasa katika dini, na udugu katika dini mkubwa zaidi kuliko udugu wa kuzaliwa nao. Halafu tena vile vile wayasalunaka ani saa, na wanakuuliza kuhusiana na saa ya Kiyama, ayana mursaha, lini kutia nanga kwake, itasimama lini duniani, lini? Uongo mtupu bwana, danganyana tu. Qul, waambie, ilmuha inda rabbi, ilmu yake saa ya Kiyama iko kwa Mola wangu. La yujalliha liwaktiha, hakuna mwenye uwezo wa kuijulisha wakati wake illa hu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Wayasalunaka anil mahidhi, mfano mwingine. Na pia wanakuuliza watu kuhusiana na siku za hedhi kwa wanawake, wanakuuliza, na hapo ni pahala panapotaka jawabu rasmi, na lazima jawabu hii itokane na mwenyewe Muumbaji, kwa sababu hapa wanaulizia matamanio yake mtu atayakidhi vipi, kitendo cha yeye na mkewe kukuta.